Watoto wako tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tena. Tunahitaji kufundishwa na wewe Bwana. Tunahitaji kusikia sauti yako ikisema nasi, sauti yako ambayo inakwenda kutuongoza katika safari ya maisha yetu. Sisi ni wasafiri na wapitaji, tunahitaji kuongozwa na wewe Mungu wetu. Tunahitaji kuongozwa na neno lako. Ndio maana tunajinyenyekeza chini ya mkono wako. Tunapokwenda kuanza somo hili, Roho Mtakatifu naomba ukaseme na mmoja mmoja. Tufundishe Mungu wetu, tuongoze Mungu wetu, tuelekeze wewe Mungu wetu, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamweka kila mmoja mikononi mwako, nikiamini ya kwamba utakwenda kusema nasi. Sifa, utukufu na heshima na kurudishia wewe Bwana. Ni katika jina lako takatifu naomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Somo letu tumejifunza kuhusu kumcha Bwana, na tulisimamia kitabu cha Mithali 8 mstari wa 13, ambalo neno hili linasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Bwana asifiwe. Tumejaribu kutembea kwenye somo hili, tumeangalia kipengele kimoja baada ya kingine. Tumeangalia nini maana ya uovu. Kuchukia uovu ni kuchukia mambo yote ambayo hayampendezi Mungu. Bwana asifiwe. Tukaangalia kiburi na majivuno. Sisi kama wana wa Mungu hatupaswi kuwa na kiburi na majivuno. Kinyume cha kiburi ni unyenyekevu. Kama wana wa Mungu tunatakiwa tuwe wanyenyekevu, tuenende mbele za Mungu kwa utii, tukimpendeza Mungu. Na tukajifunza njia mbovu. Njia mbovu. Njia mbovu ni yale matendo ambayo unayafanya wewe katika njia zako. Unapita katika njia gani? Huko uliko unafanya kitu gani? Jina la Bwana libarikiwe. Na leo nitaka tumalizie kipengele cha mwisho, kinywa cha ukaidi. Kinywa cha ukaidi. Kama nitafanikiwa nitaeleza faida za kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Leo nataka tuzungumze kidogo kwa habari ya kinywa cha ukaidi. Kinywa, naamini kwamba kila mtu anafahamu kinywa. Kinywa ni sehemu ya mwili, mdomo, ambao una matumizi mbalimbali. Mdomo una matumizi mbalimbali. Bwana asifiwe. Tunatumia kinywa kumeng'enya chakula, kula, si ndio? Tunatumia kinywa kuvuta hewa. Tunatumia kinywa kutoa hewa. Bwana asifiwe. Sio mtaalamu sana wa madaktari ndio wangeweza kueleza vizuri, wanaofahamu kuelezea viungo. Mimi naeleza tu kinywa tufahamu, na ndani ya kinywa kuna vitu vingi. Lakini leo nataka nizungumzie kwa habari ya kinywa katika matumizi ya maneno. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, narudi kwenye neno langu, kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Mungu hapendezwi na kinywa cha ukaidi. Bwana asifiwe. Kinywa cha ukaidi, tukisoma Mithali 4, mtu anisaidie kusoma, mimi mwanga kidogo unanipa shida. Mithali 4:24.
Biblia inasema kinywa cha ukaidi ujitenge nawe, na midomo ya upotovu iweke mbali nawe.
Neno la Mungu linasema, samani au kimedondoka tu hichi. Kinywa cha ukaidi ukitenge mbali nawe, na midomo ya upotofu iweke mbali nawe. Kama mwana wa Mungu unatakiwa ujitenge mbali na kinywa cha ukaidi. Jitenge mbali na kinywa cha ukaidi. Kinywa cha ukaidi ni sawa na kusema kiburi kinakuwepo ndani ya kinywa. Bwana asifiwe. Hapa nimeandika nasema kwamba mtu mkaidi au mkaidi ni mtu mbishi asiyekubali Jambo analoambiwa au analoagizwa. Yaani ni mtu ambaye ukimwelekeza anakaidi, hakubali jambo analoambiwa afanye, ana majibu mabaya, ana maneno mabaya mdomoni. Bwana asifiwe. Nadhani huwa mnasikia mtu anaweza kusema kwamba fulani bwana yule ni mkaidi. Unaposema ni mkaidi maanake ni nini? Huyu mtu ndani yake pia kiburi kipo. Ndio maana ninavyotafakari hili neno yameendana sana haya maneno. Bwana asifiwe. Kiburi, majivuno, vyote vinakuja kumjaza mtu, anakuwa kama mkaidi. Bwana asifiwe. Mithali 14:2, neno la Mungu hapo linasema, yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Mtu anayetembea katika njia zilizonyooka anamcha Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua ukaidi, ninaposema unaendana na kiburi. Waswahili walisema, kuna msemo tu wa kawaida wa Kiswahili, mwana mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Walikuwa na maana gani? Manake huyu mtu ambaye ni mkaidi mara nyingi hakumbukwi hata kupewa zawadi, hawezi kufanyiwa jambo jema la peke yake, kwa sababu akiambiwa anafanya kiburi, akiambiwa hatekelezi. Matokeo yake atakuja kupata ile ya jumla, si ndio? Kwamba atafaidi siku ya nini? Siku ya Idi. Huo ni msemo wa Waswahili. Bwana asifiwe. Lakini ukija kuangalia ukaidi, ukaidi ni kiburi. Sijatafuta hili neno ninaposema hapa saizi nimekumbuka, kuna baba mmoja aliwatuma watoto wawili, mtalikumbuka. Aliwatuma watoto wawili, akamwita mwanaye wa kwanza, akaambia, mwanangu, uende shamba ukaangalie. Akamjibu kwa unyenyekevu kabisa, sawa baba, nitafanya nini? Nitakwenda. Lakini hakwenda. Bwana asifiwe. Mtoto wa pili akaambiwa na babake, uende shamba. Akajibu kwa kiburi kabisa kwamba siendi. Bwana Yesu asifiwe. Akajibu siendi. Lakini baadaye alipotafakari moyoni mwake akarudi akafanya nini? Akaenda. Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia hapo, pamoja na kwamba alijibu kwa ukaidi, alikataa, lakini baadaye alitafakari akaenda akafanya. Yule aliyekubali kaonyesha unyenyekevu na akakubali kwamba anaenda, hajaenda. Kati ya hawa wawili aliyefanya ukaidi kwa babake ni yupi? Ni yule ambaye hakwenda. Bwana asifiwe. Amekaidi, hakukubali kufata maagizo. Kwa hiyo ukaidi ni kukataa kufata maagizo, na ni tatizo, ni tatizo hata kwa watoto. Watoto wengi ni kaidi, ni wakaidi. Unamwelekeza hafanyi, unamuonya hataki. Neno la Mungu linasema mtu anashupaza shingo. Mtu mkaidi ni yule anayeshupaza shingo yake, na neno linasema ukishupaza shingo yako mwisho wake utafanya nini? Shingo itavunjika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu hapendezwi na ukaidi. Kumcha Mungu ni kutii maagizo yake yote. Usipotii maagizo ya Mungu unakuwa unafanya ukaidi na unaonyesha dharau mbele za Mungu. Tukisoma Samueli wa kwanza 15, naomba uanze mstari wa 10. Samueli wa kwanza 15, anza mstari wa 10. Samueli wa kwanza 15:10
Ndipo neno la Bwana likamjia Samweli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samweli akasikitika akamlilia Bwana usiku kucha. Niendelee.
mpaka 23.
Samweli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samweli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, Na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. Samweli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samweli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wameleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samweli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samweli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukaziutia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe, sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ndefu ambayo inamhusu Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuagiza aende akawaangamize Waamaleki. Wakati wa safari ya wana wa Israeli kutoka Misri, Waamaleki waliwatesa. Bwana asifiwe. Na wakawa wamebaki mpaka kile kipindi. Ukafika wakati Mungu akaagiza, nenda kawaangamize, usisaze hata mtoto mchanga. Bwana asifiwe. Nenda kaangamize kila kilichopo mbele yako, usifanye mateka kitu chochote. Kilichotokea, Sauli akaenda. Alipokwenda kule akamwacha hai mfalme wa Waamaleki, lakini akatamani vinono, akabeba ng'ombe, mbuzi na vitu vizuri, vitu ambavyo waliambiwa vyote waviteketeze. Bwana Yesu asifiwe. Yale maagizo ambayo Mungu alimwambia akayakaidi. Bwana asifiwe. Halafu anakuja mtumishi wa Mungu anamuuliza, yeye anamuwahi, nimetii kile ambacho Bwana amesema. Bwana akasema uangamize, wewe umekuja na ng'ombe, umetii? Hapo umefanya kwa ukamilifu? Amekwenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ameshafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu alitaka aangamize kabisa ule uzao. Mungu alitaka wasichukue chochote, kwa sababu kuna maeneo ambayo Mungu alitoa amri kwamba nendeni mkapige, lakini tekeni nyara. Aliruhusu. Kuna maeneo Mungu alisema msisaze kitu, hata mtoto mchanga msimsaze, lakini yeye akaenda kule akawacha wengine hai. Ukisoma vizuri pale kuna jamii fulani aliwaambia nyie tokeni kabisa, nyie tokeni kabisa, kwa sababu mnakwenda kuangamiza. Kwa hiyo mbele za Mungu akaonekana kwamba amefanya kwa ukaidi. Bwana Yesu asifiwe. Akaonekana amefanya kwa ukaidi. Kwa hiyo ukaidi una madhara. Bwana Yesu asifiwe. Una madhara makubwa sana kwenye maisha yetu. Una madhara makubwa kwenye maisha yetu. Mtu mkaidi yoyote, roho ya unyenyekevu ndani yake haipo. Bwana asifiwe. Mtu mnyenyekevu, roho ya ukaidi ndani mwake inakuwa imeondoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa sisi kujinyenyekeza mbele za Mungu. Tunapaswa kutii, na sio kutii tu. Mungu yeye ndiye kiongozi mkuu, lakini sisi tuko kwenye maisha ya duniani hapa, tunaishi na watu mbalimbali, tunaishi yani tuna viongozi, tuko makazini tuna mabosi wetu, tuko kwenye nyumba ya ibada tuna viongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Tusipokuwa na roho ya utii, tutafanya ukaidi mbele zao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kama wana wa Mungu. Naomba nisome pia kitabu cha Yakobo 3, tuanze mstari ule wa pili. Yakobo 3, anza mstari wa pili.
Biblia inasema, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo si mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Endelee.
Endelea mstari unaofuata.
Angalia, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni, merikebu ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na upepo na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, popote anakoazimia kwenda nahodha.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutaisoma sura yote kwa hii sura ya 3, tutaanza mstari wa pili, ngoja niende kidogo kidogo. Neno la Mungu linasema, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na ulimi wake wote kama kwa lijamu. Bwana asifiwe. Kwamba ukiweza kujizuia katika kunena ni sawa na mtu anayezuia, wanavyosema farasi anawekewa lijamu, si ndio? Manake ile inamzuia, inamcontrol. Ili tuweze kupona, tunatakiwa tujizuie katika kunena. Bwana Yesu asifiwe. Katika wingi wa maneno huwa kuna makosa. Mahali popote penye wingi wa maneno, maneno yakizidi, jua makosa yataingia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa au tunapaswa kuvilinda sana vinywa vyetu, kuweka wangojezi, kuweka ulinzi. Maanake ni nini? Tusiwe na papara ya kujibu au ya kuongea. Wakati mwingine tunajikuta tunajibu vibaya kwa sababu hatujazuia ulimi. Angalia, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni, merikebu ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Amefananisha usukani. Merikebu ni chombo kikubwa, lakini inaongozwa na nini? Na usukani mdogo. Amefananisha na kinywa na ulimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulimi una matokeo makubwa kabisa. Mambo yote ambayo unayaona, yawe mema au yawe mabaya, wakati mwingi yanatoka kwenye sosi ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mahali pana mafanikio mazuri, watu wana amani, wanaishi vizuri, hapana magomvi, hapana nini, wametumia kinywa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mahali popote pana vurugu, mpaka hizi vita ambazo zinapigwanwa, sio kwamba wanapigana tu vita tu kwa sababu mtu alimkanyaga mwenzake, ni kauli, ni hivi vinywa vya ukaidi. Mtu anaweza kawa yuko kwenye mazingira fulani akatumia kinywa chake vibaya. Juzi nilikuwa naangalia kwenye TV, ingaje sikufuatilia sana, nilikuta tu mwishoni ndo wanamalizia ile vita ya Ukraine. Wamekaa pale wamezungumza, lakini hawakufikia mwafaka. Bwana asifiwe. Kinywa, maneno ndiyo yanayoleta vita. Watu wanaopigana kule mtaani, sijui kama mmewahi kuwakuta wanaongea maneno mazuri, yani wanapeana habari njema afu wakapigana makofi. Bwana asifiwe. Ni yale maneno magumu, maneno ya ukaidi, maneno ya matusi, maneno machafu, maneno ya kuumiza, maneno ya yani, kuna vitu vingi vikitoka vinakwenda kuamsha hasira ya mtu, vinasababisha watu kugombana. Kwa hiyo kinywa, Mungu atusaidie sana. Ndio maana Mungu anasema jitenge na kinywa cha ukaidi.
Kwa sababu kinaleta matunda mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalia jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunajinajisi kwa vinywa, unajinajisi kwa maneno ya kinywa chako. Yaani ikitokea mara nyingi ukiona una hasira, hasira imepanda, jizuie sana kuongea. Bwana asifiwe. Yaani ukiona tu hasira yako imepanda, unasikia huku kuna chemka, yani hasira inakuja, ili upone, jizuie kuongea. Ukijizuia kuongea, ile hasira ikishuka, ukitamka, utatamka maneno ambayo sio mabovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine kwa kutumia kinywa, badala ya kujenga unabomoa kabisa. Badala ya kujenga unabomoa. Ukiwa na hasira ukafanya maamuzi, utatamka maneno yatakwenda kuleta athari. Yakishaleta athari, kuyarudisha, kuyafuta huwezi. Ni kwa sababu gani? Ulishindwa kuwa na subira. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kwa sababu sisi kama wana wa Mungu tukiweza kudhibiti vizuri ulimi wetu, tutaishi maisha ya amani sana. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, maana mstari wa 7, kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Anasema ulimi umejaa sumu iletayo mauti. Kwa nini umejaa sumu iletayo mauti? Ni namna ya maneno unayoyatamka. Namna ya maneno unayoyatamka. Maneno yako yamejenga au yamebomoa? Bwana asifiwe. Kuna watu, Mungu juzi mchungaji amefundisha, tuombe sana kuwa na hekima. Bwana asifiwe. Tuombe sana kuwa na hekima. Kwani hekima inapitia wapi? Yaani kujua kwamba huyu mtu ana hekima inapitia wapi? Kwenye kinywa. The way anavyoweza kuzungumza. Kuna mtu anaweza akaenda kwenye mahali watu wamegombana, akazungumza neno, yani ndio wakasambaa kabisa. Mmewahi kuona? Wakasambaratika kabisa. Lakini kuna mtu Mungu amempa hiyo hekima, akifika hata kama jambo lilikuwa kubwa kiasi gani, yani akisema watu wanasema ah, wanaacha, wanapeana mikono, maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna anavyotumia kinywa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Tumeambiwa tusiwe na kinywa cha ukaidi, tujitenge nacho. Tuendelee mstari wa 8 hapa anasema, mstari wa 9, kwa kuwa twamuhimidi Mungu, kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Yaani tunatumia ulimi. Kinywa chako hicho hicho kuna mahali kinabariki, kinywa chako hicho hicho kuna mahali kinalaani. Sasa watu wanakusomaje? Bwana asifiwe. Wewe umeokoka, mimi nimeokoka, ni mwana wa Mungu. Nikiwa kwenye kundi fulani maneno yangu yanatoka, yani mpaka hata mtu akinitazama hanifananishi na wokovu. Natoa maneno ya kulaani. Bwana asifiwe. Lakini wakati huo huo tena kinywa hichi hichi natumia kuongea maneno ya baraka. Bwana asifiwe. Haipendezi. Sisi kama wana wa Mungu tujitenge na uovu.
Tujitenge na nini? Na uovu. Hata ukiwa kwenye kundi la watu wenye maneno machafu, wenye maneno mabaya, ukifika wewe waache, wasiyaongee. Bwana asifiwe. Wasiyaongee. Katika kinywa, hapa anasema katika kinywa kile kile kutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Haifai. Haifai kwa nini? Sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Sisi tumekubali kuokoka. Sisi tumekubali kumtumikia Mungu. Upite tu mahali unakopita wewe, waseme mtumishi wa Bwana amepita. Upite mahali umekuta kuna magomvi, ukifika pale ukisema, wajue kwamba mtumishi wa Bwana amefanya nini? Amefika. Maneno yako yawe ni ya baraka. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo, heri wapatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Heri nini? Wapatanishi. Anayepatanisha anatumia kinywa. Maana yake anakwenda kuongea maneno. Unajua maneno bwana ni kitu cha ajabu sana. Yaani maneno ni kitu cha ajabu. Yana sumu mbaya sana. Unaweza ukaongea maneno ukamwekea mtu sumu na ile sumu ikamtafuna kabisa kabisa, anaweza ikammaliza. Lakini anaweza akaja mtu kwa yule yule mtu aliyewekewa sumu, akapewa maneno mazuri, ile sumu ikatoka ikatoka na akawa salama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kinywa cha kwetu sisi hakitakiwi kitoe sumu, hakitakiwi kitoe maneno mabaya, hakitakiwi kilaani, kinatakiwa kibariki. Bwana asifiwe. Anasema, je, chemchemi ya jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Hapa nilivyokuwa nasoma hapa kwenye chemchemi, nikawa nakumbuka sisi nyumbani kule, lakini nadhani hata hapa, ila huku sijaona sana. Huku yani visima vinachimbwa ni vile vya kupampu, vya kufanya nini. Sisi kule nyumbani kuna visima, kinachimbwa kisima, unakuta chemchemi. Ile chemchemi inatema maji, inatema maji. Sasa chemchemi huwezi kukuta kwenye kisima kimoja kwamba chemchemi inatoa maji matamu alafu itoe tena maji machungu. Kwa hiyo kisima kama kina maji mazuri ni mazuri tu. Tuko pamoja jamani? Maji ya baridi, yale maji ambayo unatumia kunywa. Kama kitatoa maji machungu basi yatajikamba haya ni machungu moja kwa moja. Labda ni yale maji ya chumvi, si ndio? Hayawezi kuwa matamu upande yakawa matamu nusu. Ndio maana Mungu anataka sisi kama watoto wake aliotuokoa tuenende katika njia za kumpendeza. Vinywa vyetu vimpendeze Mungu katika kunena kwetu, katika mazungumzo yetu, katika habari ya mambo yote tumpendeze Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni na mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemu kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Hapa anavyosema mtini na mzabibu. Mzabibu unatakiwa uzae zabibu. Manake wewe uliookoka tuone matunda ya wokovu ndani yako, si ndio? Watu waone matunda ya wokovu ndani yangu, na mtu asiyeokoka ataonekana kwa matunda yake. Ndio maana neno la Mungu linasema mtawatambua kwa matunda yao. Bwana asifiwe. Matunda yako ni yepi? Matunda yangu mimi ni yepi? Mungu atusaidie tumzalie Bwana matunda mema. Hapa anasema ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu, na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya duniani, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu, ugomvi, hapo palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani, na wale wafanyao amani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wana wa Mungu tumpendeze Mungu, tuwe na matunda mema, Na matunda mema yataonekana kupitia matendo ya vinywa vyetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi kama wana wa Mungu. Neno letu limesema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Muda wangu sijajua, nadhani bado kidogo. Naomba tu niseme, tataja tu kwa kifupi faida za kumcha Bwana. Faida za kumcha Bwana. Unapomcha Mungu, cha kwanza kabisa unapata hekima. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, kumcha Bwana, sema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha hekima. Kwa hiyo kumbe, ili uwe na hekima lazima uwe mcha Mungu. Bwana asifiwe. Ili uwe na hekima lazima uwe mcha Mungu. Lakini pia utapata uzima wa milele. Ukimcha Mungu utapata uzima wa milele. Mithali 14:27. Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Unapomcha Bwana unapata uzima wa milele. Mungu anakutenga, anakuepusha na tanzi za mauti. Kuna sehemu neno la Mungu linasema kwamba Mungu anawaongezea siku wanaomcha, si ndio? Kwa kumbe kumcha Bwana kuongeza siku za nani? Za mtu. Jinsi ambavyo tuna kama sasa hivi hapa tunakwenda kumaliza mwaka, si ndio? Kwa neema tunaomba Mungu yani tunakwenda kwa imani kwamba tutafika mwaka mpya kwa imani, si ndio? Maana yake ukifika bado Mungu ameendelea kukupa nini? Kukuongezea siku za kuishi. Kwa hiyo kumcha Bwana pia kunatusaidia kuongezewa siku za kuishi. Bwana asifiwe. Ukimcha Mungu unafungua milango ya maarifa. Maarifa. Ukitafakari neno la Mungu, chanzo cha elimu ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Chanzo cha elimu ni Mungu mwenyewe. Mimi hakuna mahali nilivyokuwa nasoma habari za Nuhu. Nuhu ukisoma vizuri alipewa maagizo na Mungu. Sio kwamba alikwenda shule kujifunza kutengeneza safina, si ndio? Ukisoma pale vizuri, maelekezo yote, maarifa yote Mungu alimpa Nuhu moja kwa moja. Akamwambia kachukue mti, kampa aina ya mti, kampa vipimo, kampa namna ya kutengeneza. Kwa hiyo kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Wako watu wengi ambao Mungu anasema nao. Bwana asifiwe. Yako maarifa mengi ambayo mpaka leo Mungu anasema na watu. Taifa la Israeli, wanasema Wamarekani wamekumbatia sana wa Israeli. Kwa sababu gani? Wale watu, teknolojia hii tunayoiona duniani ambayo inaendelea hii inatoka kwa Israeli. Bwana asifiwe. Israeli, wale watu Mungu anaongea nao moja kwa moja mpaka kesho. Amina. Vitu vingi wakifanya wao, kwetu inakuja ni teknolojia mpya. Kwa sababu gani? Mungu anawaongoza. Akiambiwa afanye kitu anaelekezwa, akija kukitoa pale. Sasa hata sisi katikati yetu Mungu anasema na sisi. Bwana asifiwe. Kuna jambo kabisa unaweza ukashangaa, Mungu anakuelekeza, Mungu anakuongoza. Kwa hiyo unapomcha Mungu utajipatia maarifa. Mungu anasema na watu kwa namna mbalimbali. Ile Mithali 1:7 neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo maarifa tunayoyaona duniani haya yote haya, sio kwamba watu wanakwenda kusomea wapi. Yaani yule anayekwenda kufundisha tayari yeye kuna mtu amemfundisha. Na huyo mtu ni nani? Ni Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tukisoma Mwanzo 6:14, hii nimeshazungumzia, ni habari ya Nuhu. Mungu alivyokuwa anamuelekeza, anamwambia ujifanyie safina ya mti wa mvije, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Yaani maelekezo yote Mungu mwenyewe ndio alimwambia. Ile safina alivyokuwa ameichonga, kwa sababu Mungu alimwambia kwamba nitaleta mvua, nitaleta mvua. Hakwenda kuichonga baharini. Si tunajua kwamba safina inatembea baharini.
Inawezekana aliichongea nyumbani kwake, sijui alikoichongea, inawezekana ni nyumbani kwake au inawezekana ni sehemu alikokuwa amekusanya miti yake. Ameitengeneza safina, imetengenezeka ikawa tayari. Siku mvua ilipoanza kunyesha, maji yalivyojaa, safina yenyewe ikaanza kufanya nini? Kuelea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maarifa, ukimcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Lakini ukisoma pia kitabu cha Danieli ile moja imeandika hapa 17. Hapa hebu soma Danieli 1:17.
Biblia inasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Daniel naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaangamiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza.
Basi ishia tu hapa, kwa nilikuwa nataka kile kipande cha kwanza kwamba basi kwa habari za hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni kina Daniel, Meshach na Abednego. Walichukuliwa katika ufalme. Kwa nini? Walikuwa na hekima. Na hawa sio kwamba walikuwa ni watu tu wa mtaani, walikuwa ni wacha Mungu. Bwana asifiwe. Maanake watu au dunia itegemee kwamba wewe kama mtu wa Mungu hekima yako ionekane. Kama uko ndani ya familia, Mungu amekupa neema, umeokoka, yaani kwenye familia yenu ukifika wewe ndio utoe majibu. Bwana asifiwe. Kama kuna jambo gumu lipo, kwa sababu umeokoka wewe, ukifika wewe ndio katatue, kwa sababu ndani yako iko hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Faida nyingine ya kumcha Mungu naandika hapa. Hebu soma Mwanzo 41, anza mstari wa kwanza.
Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yaliyomea katika bua moja, makubwa mema, na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo habari naomba ukipata nafasi kaisome sura hiyo yote. Hapa ni habari za Farao, jinsi ambavyo Mungu alimuotesha ndoto. Farao alikuwa anategemea waganga, wachawi, wanajimu na watu wengine katika kumsaidia kwenye mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuota hii ndoto alishindwa kabisa kuitafsiri. Wale watu walikuja wakashindwa kuitafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba uruke, soma 38 sura hiyo hiyo mpaka 40.
Biblia inasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kumcha Mungu. Mungu anakujaza hekima, anakujaza na maarifa. Hapa tunaona jinsi ambavyo Yusufu anakuja kuinuliwa mpaka anapandishwa katika viwango vya juu, ni kwa sababu ya ile roho ya kumcha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amekwenda kutawala katika nchi ya ugeni, mtu ambaye alikuwa mtumwa, mtu ambaye hakustahili, aliyekuwa hana kitu chochote, amekwenda kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomfanya mpaka akainuliwa ni ile roho ya kumcha Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba neno langu liishie hapa, usilisahau neno hili limesema kumcha Bwana ni kukataa uovu.